Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa man lam yastati' minkum tawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minat famimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat wallahu a'lamu biimanikum ba'dukum min ba'd fankihuhunna biidhni ahlihin wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf muhsanatin ghayra musafihatin wala muttakhidhati akhdan fa idha uhsinna fa in atayna bifahishatin fa'alayhinna nisfu ma 'ala al-muhsanat min al-'adhab dhalika liman khashiya al-'anata minkum wa an tasbiru khairul lakum wallahu ghafurur rahim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwa hakika tunaendelea na tafsiri ya Suratun Nisa aya ya 25, na kama walivyopita wazee wetu na walimu wetu katika aya za nyuma ambazo zilikuwa zikieleza kuhusu wale walioharamishwa kuwaoa, na tumeona ni sampuli nyingi ambazo zimetajwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wameharamishwa kuolewa kwa mtu, na kwa hakika si wingi bali ni wachache mno, kwa sababu ukipiga hisabu kwa wale ambao umeharamishiwa kuoa utakuta hawazidi zaidi ya 30, na waliobakia duniani takriban tunaambiwa wanawake ni wengi duniani. Tunaambiwa Waislamu wako takriban miliari wa nisfu, miliari wa nisfu, trilioni 1.5 Waislamu. Sasa na wanawake ndo wengi. Sasa ikiwa wanawake 30 tu ambao ndo ni haramu wewe kuwaoa, waliobakia wote duniani wewe waweza kufanyaje? Waweza kuwaoa. Sasa wapi ni wingi? Wingi hawa ambao walotajwa ama wingi ambao walobakia? Tusibabaishwe na afkari hizi za Kiyahudi ama afkari za Kimagharibi, kuona mpaka hawa sampuli ya hii basi pia mmeharamishiwa, bali waliokuwa ni halali ni wengi zaidi kuliko waliokuwa ni haramu. Maanake mtu ukianza kuwahesabu wale ambao kwako wewe ni maharim kuwaoa, ni maharim zako, basi ni wachache kuliko wale ambao waliokuwa ni halali. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza na anatuambia, waman lam yastati' minkum tawlan an yankiha almuhsanati, na yule ambaye asiyeweza miongoni mwenu haikuwa na uwezo wa kifedha, an yankiha almuhsanati, kuoa mwanamke ambaye alikuwa huru amejihifadhi, almu'minati, tena alikuwa mu'mini, famimma malakat aymanukum, basi aoe katika wale ambao mnawamiliki katika mikono yenu ya kulia, min fatayatikumul mu'minat, kutoka katika wasichana wenu ambao waumini. Wallahu a'lamu biimanikum, Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi zaidi biimanikum, katika imani zenu. Allah ni mjuzi zaidi kwa imani yenu ambayo ba'dhukum bin ba'd, baadhi yenu miongoni mwa baadhi. Fankihuhunna, basi muwaoe wao, biidhni ahlihinna, kwa idhini ya watu wao.
Wa atuhunna, na muwape wao, ujurahunna, ujira wao, bilma'rufi, kwa wema, muhsanatin, wanawake ambao wenye kujihifadhi, ghaira musafihatin, sio wenye kufanya machafu, wala mutakhidhati akhdani, na wala sio wenye kuwachukua wavulana. Fa idha uhsinna, na basi watakapoolewa ama watakapoozeshwa, fa in ataina bifahishatin, na ikiwa watafanya aliokuwa machafu, zina, fa alaihinna, basi ni juu ya wao nisfu ma ala almuhsanati min aladhab, nusu ya juu ya yule mwanamke aliyokuwa huru katika kutokana na adhabu. Dhalika liman khashiya al'anata minkum, hivyo kwa yule ambaye anahofia al'anata minkum, uchafu miongoni mwenu. Wa antasbiru, na ikiwa atasubiri, khairul lakum, na ikiwa atasubiri ni kheri, na ikiwa mtasubiri ni kheri kwenu. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu, arrahim, na ni mpole. Al-Imam Al-Jalalain anatueleza na anatuambia katika tafsiri ya aya hii kwamba waman lam yastati' minkum, na yule ambaye asiyeweza miongoni mwenu, taulan ay ghina, asiyekuwa na uwezo katika miongoni mwenu, yule ambaye asiyekuwa na uwezo wa kuoa, an yankiha almuhsanati, kumuoa mwanamke aliyokuwa huru. Ikiwa miongoni mwenu hakuna asiyeweza kuoa mwanamke ambaye aliyokuwa huru, yani hana mahari ya kumuoa mwanamke ambaye alikuwa huru, almu'minati, tena mwanamke yenyewe alikuwa ni mu'mina. Na tunaelezwa kwamba kilma cha muhsinat katika Qur'ani kimekuja kina maana tatu. Kina maana ya mwanamke ambaye aliolewa katika aya ambayo iliyopita, walmuhsanatu minan nisa, wameharimishiwa pia wanawake walioolewa. Si haramu kwenu, yani ni haramu kwenu kuwaoa wanawake ambao tayari wana waume zao washaolewa. Sasa almuhsanati ina maana tatu katika Qur'ani. Maana ya kwanza ni kwamba mwanamke tayari ambaye ana mumewe pia anaitwa muhsanati, na vile vile mwanamke ambaye aliyojihifadhi pia anaitwa almuhsanat, na vile vile mwanamke ambaye aliyokuwa huru, mwanamke aliyokuwa huru pia vile vile anaitwa muhsanat. Na hapa makusudio ya hapa ni mwanamke ambaye alikuwa huru. Ikiwa hamna uwezo wa kuoa mwanamke aliyokuwa huru tena aliyokuwa muumini, basi muwaoe wale ambao mmewamiliki katika mikono yenu ya kulia, bimaana vijakazi, tena ni waumini. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wallahu a'lamu biimanikum, na Allah ni mjuzi jue kwa imani yenu. Faktafu bidhahirihi, na jitoshelezeni kwa udhahiri wa yule mwanamke kwa ile imani yake. Wakilu sarair, na vile vile jitegemezeni yale, mtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale yaliyokuwa yasiri. Fa innahu alalimu bitafdhiliha, kwa sababu yeye hakika yeye ndo mjuzi kwa tafdhil, kwa aliyokuwa bora. Wa rubba amatin tafdhula hurrata, na huenda akawa kijakazi ni bora kuliko aliyekuwa huru. Wa hadha ta'nisu binikahil ima, na hii ni maliwazo kwa yule ambaye anaoa kijakazi, kwa yule ambaye anaoa kijakazi. Ba'dhukum min ba'd, ay antum wa hunna sawa, nyinyi na wao ni sawa fi dini, katika dini. Fala tastankifu, na basi wala msichukie Min nikahihinna, kutokana kuoa wao. Fankihuhunna, na basi muoe wao, biidhni ahlihinna, kwa idhini ya watu wao, mawalihinna, mawali wao. Na hapa aya inatuonyesha kwamba, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba la nikaha illa biwali, hakuna ndoa isipokuwa kwa wali. Na yoyote yule mwanamke, katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwanamke yoyote yule ambaye akajiozesha ama akaolewa bila ya wali, basi ndoa hiyo ni batil, ndoa hiyo ni batil, ndoa hiyo ni batil. Na mambo haya yanatokea katika zama zetu kwamba baadhi ya wanawake wanajiozesha na mawalii wao wapo, wanajiozesha na mawalii wao wapo. Na hapa walii wa kijakazi ni bwana wake, walii wa kijakazi ni bwana wake. Waatuhunna, na wapeni wao, utuhunna ujurahunna, na wapeni wao mahari yao, ujira wao. Na tunaelezwa kwamba mahari yametajwa katika Qur'ani kwa sampuli tofauti tofauti na majina mengi, na maana ya nihla vile vile ni mahari, na maana ya sadaq vile vile ni mahari, na vile vile ujurahunna, ajr, ujira pia vile vile na maana ya mahari. Muhurahunna, na wapeni wao mahari yao, bil ma'rufi, kwa wema, min ghairi matlin wa naqsin, pasi na kuongezea muda, wa naqsin, na kuwapunguzia. Bimaana wewe unao uwezo wa kulipa yale mahari, ikawa wewe hutaki kulipa, kwamba hutaki kulipa, lakini uwezo wa kulipa mahari unao. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba fankihuhunna biidhni ahlihin wa atuhunna ujurahun, na wapeni wao ujurahunna, mahari yao, bil ma'rufi, kwa wema, min ghairi matlin wa naqsin. Muhsanatin, wanawake ambao wenye kujihifadhi, ghaira musafihat, sio wenye kufanya machafu, zaniyati jahran, wenye kuzini kwa wazi kabisa. Na al-Imamu Sawi anatuambia kwamba wala mutakhidhati akhdan, na wala si wenye kuwachukua akhdani wavulana, akhillaa yaznuna bihinna sirran, wakiwachukua wapenzi wao hali ya kuwa wao tayari wapo katika ndoa ama tayari wameshahifadhika, wakawachukua wapenzi wao na kwenda kuzini siri. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba wala mutakhidhati akhdan, na sio wenye kuwachukua vijana kwa siri na kwenda kufanya nao mapenzi. Bimaana katika zama zetu hizi pia inaingia katika boyfriend na girlfriend. Maana haya ni mambo ambayo yapo katika jamii zetu pia kwa upande huu. Sasa mwanamke ambaye la mutakhidhati akhdan, asiwe mwenye kuwachukua marafiki zake na wavulana na kwenda kufanya machafu. Na al-Imamu Sawi anasema jamu khadni bilkasri, yani mutakhidhati akhdan, akhdani ni jamu khadni bilkasri, wa huwa sahib wal khalil, bimaana kwamba ni sahib, rafiki ama ni kipenzi. Na vile vile anatueleza wa innama dhakarahu ba'dahu li'annahu kana fil jahiliya fi zina qismani, kwa sababu ilikuwa wakati wa kijahilia zina wao walikuwa wakigawanya katika vigawanyo viwili, jahran wa sihran, zina ya jahra na vile vile ya siri. Fakana al-akabira minhum, na walikuwa miongoni mwao wale wakubwa miongoni mwao, yuharrimuna alqisma alawwal, wanaiharamisha hii zina ya jahr alawwal, wayuhilluna alqisma athani, na wakihalalisha hii ya pili ambayo kufanya machafu kwa siri. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha yote hayo. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha yote hayo. Sema muhsanatin ghaira musafihatin wala mutakhidhati akhdan, na wala sio wenye kuwachukua wavulana Wakenda kufanya nao machafu kwa siri. Fa idha uhsin, anasema na pindi wakiolewa, zuwijna, wakiozeshwa. Wa fi qiraa ahsanna bilbinai alfa'il tazawwajna, kiwa wakiolewa. Fa in ataina bifahishatin, na basi ikiwa watafanya machafu azina, fa alayhinna nisfu ma ala almuhsanat, basi ni juu yao nusu ya adhabu ambayo atakaipata yule mwanamke aliyokuwa huru, ambaye alharairu alabkari, aliyokuwa huru bikra, iza zanaina, pindi atakapozini, min aladhabi, kutokana na adhabu. Na mwanamke ambaye kijakazi ameolewa akafanya machafu, basi adhabu yake itakuwa nusu ya adhabu ya mwanamke aliyokuwa huru bikra. Na tunafahamu kwamba adhabu ya mwanamke aliyokuwa huru bikra, bimaana azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidatin minhuma mi'atu jalda, viboko 100. Sasa huyu yeye atapata nusu ya viboko 100. Anasema kwamba minal adhabi alhaddi fayujladna 50, na atapigwa mboko 50. Wayugharrabna nisfa sana, na atawekwa ugenini nusu mwaka. Yule aliyokuwa huru atapigwa mboko 100 na atawekwa ugenini kwa mwaka mzima. Huyu ambaye kijakazi yeye atapigwa mboko 50 na atawekwa ugenini kwa nusu mwaka. Na hivi ndivyo katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yule ambaye alikuwa huru taklifu yake inakuwa ni kubwa, na yule ambaye alikuwa ni abdi, mtu ambaye si huru, taklifu yake inakuwa ni ndogo. Hii ni katika takhfifu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka. Na tunafahamu kwamba tofauti ya mtu ambaye alikuwa huru na mtu ambaye alikuwa si huru. Mtu ambaye alikuwa si huru, hata swala ya jamaa basi kwake yeye si taklifu, manake kwake yeye si wajibu kuswali jamaa. Tunafahamu kwamba katika shurut pia za salatul juma lazima uwe huru. Sasa ikiwa wewe si huru, basi taklifu inakuwa imepungua. Mtu ambaye alikuwa huru taklifu yake ni kubwa kuliko mtu ambaye anamilikiwa. Mtu ambaye anamilikiwa taklifu yake inakuwa ni ndogo. Hata vile vile katika kuswali, alikuwa huru lazima ajistiri, lazima awe amejisitiri, ndo swala yake itakuwa imefanyaje, imekubalika. Na yule ambaye si huru kwake yeye sifanyaje, si lazima kujisitiri, kwa sababu hana anachokimiliki. Na haya ambayo tunaelezwa kwamba mtu ambaye alikuwa huru yeye taklifu yake ni kubwa kuliko mtu ambaye si huru. Fa alayhinna nisfu ma ala almuhsanat min al'adhab dhalika liman khashiya al'anata minkum. Anasema ai nikah, hivyo kwa yule ambaye anahofia kuingia katika zina, anahofia kuingia katika zina, minkum, miongoni mwenu. Al-Imamu Jalalain anatuambia kwamba dhalika ay nikahaha, huko kuwaoa almamlukati inda idami tawli, wale ambao wamemilikiwa, maana vijakazi, mnapokosa mahari, mnapokosa uwezo wa kuwaoa, liman khashia, kwa yule ambaye anahofia, mwenye kuhofia. Na hizi ni katika sharti ambazo mtu ambaye aliyekuwa huru kuweza kumuoa kijakazi. Si yoyote yule ambaye anaruhusika mtu ambaye yuko huru kumuoa mwanamke ambaye alikuwa sio huru. Kuna sharti ambazo zimewekwa na al-Imamu Sawi ameziweka na akasema alla yajida lilharair tawalan, kwamba asiweze na ala asipate uwezo wa kuoa aliyekuwa huru. Hiyo ni sharti ya kwanza. Ili umuoe kijakazi Bimaana usio na uwezo wa kumuoa aliyokuwa huru, bimaana huna utajiri wa kumuoa, huna mahari ya kulipa kwa aliyokuwa huru. Hiyo ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili, al-ama mu'mina, lazima awe kijakazi mu'mini. Sharti ya pili, lazima awe kijakazi mu'mini. Hairuhusiki yani kijakazi awe kafiri, hairuhusiki, itakuwa sharti sio sahihi. Na sharti ya tatu, lazima wewe unayeoa uhofie kuingia katika nini? Katika machafu. Uhofie bimaana una hofu, huwezi kusubiri, utaingia katika zina. Basi hilo ni sharti la tatu ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhalika liman khashiya al'anata minkum, anasema ai nikaha, hivyo kuwaoa hao walomilikiwa kwa kukosa mali, liman khashiya al'anata minkum, kwa kuhofia, min khafa, kwa kuogopa, al'anata azina, kuzini. Na al-Imamu Jalalain anatuambia wa asluhu al-mashaka, na asli yake ni mashaka. Summiya bihi azina, imeitwa hivyo zina liannahu sababuha bilhaddi fi dunya waluqubati fi akhirah, kwa sababu haddi yake, mateso yake ni duniani na vile vile akhira. Mateso yake ni hapa duniani, unapigwa adhabu, unapata haddi, na vile vile akhira utapata adhabu, ukuba, mateso. Minkum, miongoni mwenu, bikhilafi man la yakhafuhu min al-ahrari, kinyume kwa yule ambaye hahofii min al-ahrari, kwa kutokana na alokuwa huru, fala yahillu lahu nikaha, basi atakuwa yeye si halali kuoa, si halali kuoa. Wakadha man istataa at-tawl hurra, na yule ambaye ana uwezo wa kumuoa aliyekuwa huru. Wa kharaja biqawli wa alayhi Shafi'i, na al-Imam Shafi'i kharaja biqawli min fatayatikum almu'minat alkafirat fala yahillu lahu nikahuha walau idama wa khafa, haifai kuoa vijakazi waliokuwa si waumini, hata kama unahofia kuingia katika machafu na hata kama utakuwa huna uwezo wa kumuoa alikuwa huru, basi haifai kumuoa kijakazi kafiri. Wa antasbiru, na mkisubiri nikahi mamlukati, kuwaoa wenye kumilikiwa, khairul lakum, ni bora kwenu nyinyi, lialla yasira alwalada raqiqan, ili asiende kuwa mtoto kuwa ni mtumwa ama naye ni kijakazi, kwa sababu yule anayezaliwa na kijakazi naye anakuwa ni kijakazi. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa antasbiru, na mkisubiri, khairul lakum, ni khairi kwenu nyinyi, lialla yasira alwalada raqiqa, kwa sababu asije kuwa mtoto ni mtumwa. Wallahu ghafurur rahim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni msamehevu na arrahim bitawsi'ati fi dhalika, na mpole. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika Sawi huku chini anasema wa antasbiru khairul lakum, na mkisubiri ni khairi kwenu nyinyi. Ay fasabru ajmal, kusubiri ni kuzuri zaidi na ni bora zaidi. Haithu amkana tahayula, japokuwa inamkinika ukaleta hila, inamkinika ukadanganya, bimaana ukajifanya wewe huwezi kusubiri, ukafanya huwezi kwamba kusubiri utaingia katika machafu. Ala dhalika liqaulihi alhadith, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, yoyote miongoni mwenu anayeweza kuoa falyatazawwaj, basi na aoe, mwenye uwezo wa kuoa aoe. Waman lam yastati, na yule ambaye asiyeweza, fa alayhi bisawm, basi kwake yeye ni kufunga. Fa innahu lahu wija, basi hakika huko kufunga ni kinga kwake yeye. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama amezungumza hadithi hii na akasema, Albaa bimaana alikuwa na uwezo bimaanawi, na wa kimaana bimaana ana nguvu hisi na maanawi, ana nguvu za kiwiliwili na vile vile anao uwezo wa kifedha wa kuoa, basi na aoe. Na alokuwa hawezi basi asubiri na afunge, ajilazimishe na kufunga. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli, na wajizuie wale ambao la yajiduna nikahan, hawawezi kuoa, hatta yughniyahumullahu min fadli, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala awatajirishe kwa fadhila zake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yuridu Allahu liyubayyina lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun hakim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yuridu Allah, na anataka Allah subhanahu wa ta'ala liyubayyina lakum, akubainishieni. Allah subhanahu wa ta'ala anataka na ili akubainishieni, liyubayyina lakum, akubainishieni nyinyi, wayahdiyakum, na akuongoeni, sunana alladhina min qablikum, njia ya wale ambao walikuwa kabla yenu, wayatuba alaikum, na awapokee, bimaana mrudi mtubie kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu alimun hakim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi na ni mwenye hekima. Al-Imamu Jalalain anasema yuridu Allahu liyubayyina lakum shara'i'a dinikum wa masaliha amrakum. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kukubainishieni sheria za dini yenu, wa masaliha amrakum, na mambo ambayo yenye yaliokuwa na masalih, yaliokuwa mazuri kwenu nyinyi, wayahdiyakum, na akuongozeni sunana taraiqa, njia, alladhina min qablikum, waliokuwa kabla yenu, min al-anbiya, katika kutokana na mitume, fi tahlili wat tahrim, katika vile ambavyo vilivyohalalishwa na walioharamishwa, fatattabi'uhum, ili muwafate wao, wayatuba alaykum, yarji' bikum an ma'siyatihi allati kuntum alayha ila ta'atihi, kurudi kwenu nyinyi kutokana na kumwasi yeye katika maasia, allati kuntum alaiha, maasi ambayo mlikuwa mpo katika maasi hayo, ila taatihi, mwelekee katika kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anataka kutubainishia sisi sheria na kutuongoa katika njia ile ambayo aliongoa waliokuwa kabla yetu katika mitume, kwa yale ambayo yalihalalishwa na yenye kuharamishwa. Na tunafahamu kwamba hidaya inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hidaya inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala, na wanazuoni wametueleza kwamba hidaya zipo za aina mbili. Kuna hidayatu dalalatul irshad wa hidayatu tawfiq. Kuna hidaya ya dalala al-irshadia, ya kuongoza, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa innaka latahdi ila siratil mustaqim, hakika yako wewe unaongoza katika njia iliyonyoka. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Mtume sallallahu alayhi wasallama ni anatuongoza katika dalalatul irshad, dalalat al-irshad, anatuongoza katika njia iliyokuwa sahihi, anatutoa katika giza na kutupeleka katika njia ambayo ilikuwa ya nuru na mwangaza. Na hidayatut tawfiq ndio ambayo inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wa innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Huwezi kumuongoa umtakaye, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamuongoa amtakaye. Hii ni hidayatut tawfiq, hidaya uongofu Wa taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana kuwafikiwa katika kutenda yaliyokuwa ya kheri, kuwafikiwa kuyatenda yaliyokuwa mazuri. Hiyo ni hidayah ambayo inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Imamu Jalalain anasema wa yuridu Allahu liyubayyina lakum, Allah subhanahu wa ta'ala anataka kukubainishieni shara'i'a dinikum, sheria za dini yenu, wa masaliha amrakum, wa yahdiyakum sunana, na akuongozeni katika njia taraiqa alladhina min qablikum, ile ambayo walikuwa kabla yenu, min al-anbiya fi at-tahlili wat-tahrim, fatattabi'uhum, ili muweze kuwafata wao. Wayatuba alaykum yarji' bikum, ili akurudisheni an maasiyatihi, kutokana na kumuasi na maasia, allati kuntum alaiha, yale ambayo mlikuwa ndani yake, ila taatihi, ili muelekee katika kufanya yaliyokuwa mazuri. Wallahu alimun hakim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi bikum, kwenu, hakimun, na ni mwenye hekima, fima dabbarahu lakum, kwa yale ambayo amekupangilieni kwenu nyinyi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Tufikie hapa inshallah, na kesho Allah subhanahu wa ta'ala tujalie hai wazima, tutaendelea aya ambayo inasema wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan 'azima. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.